Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ashrafa, amma ba'd. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Allahumma inna nas'aluka an tufaqihna fid din wa taftah alaina futuhal arifin bijahi sayyidil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alayhim ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa siha na uhai na taufiki tukaweza kudirikana tena leo siku ya 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa Masjidi Quba Malindi Shela, na kama ada tukiendelea na tafsiri Qur'an juzu ya kwanza katika Suratul Baqara. Na leo ni siku kubwa, siku ambapo kwamba Uislamu ulipata nusra, nao ni siku ya vita vya Badr. Leo ni siku ambapo kwamba maswahaba walitoka kwenda kujitetea haki yao. Hawakutoka kwamba ni washari watakazita, walitoka kwa sababu wengi waliokula Maka kwenda Madina waligura kwa lengo la kwenda kuinusuru dini, lakini wakapokonywa mali zao, wakaambiwa ukitaka kutoka wewe utoke wewe tu. Kwa hiyo wengi waliokuwa matajiri Maka wakienda Madina wakawa ni maskini. Kwa ile mali zao zimetukuliwa na kutekwa, wakaona watoke wakauvamie msafara wa Abu Sufyan, iwe ni fidia kwa yale mali ambayo kwamba wamepokonywa Maka. Ndio ukatokea vita vya Badr. Na pia imeswadifu kwamba ndio siku aliouawa Sayyidina Ali, kwamba mwezi 17, ulama wengine wakasema mwezi 19, lakini ndio siku ambapo kwamba Sayyidina Ali aliuawa, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na wale wanaotufuata kwenye mitandao wameona matangazo kwamba inshallah darsa la alasiri tutamwelezea ni nani Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwa kumwelewa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa kumwelewa sisi ambao kwamba ni masunni, kwa kumwelewa sisi ambao kwamba twamkubali kama sahaba mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni alimuolea mwanaye Sayyidatuna Fatima. Inshallah tuendelee na tafsiri. Tumefika aya ya 10, fi qulubihim marad. Mwenyezi Mungu aelezea kuhusu wanafiki kwamba yale yote wanaoyafanya ni kwamba kwenye nyoyo zao kuna maradhi, na maradhi haya ni kuikosa imani, kwa sababu moyo ukiwa na imani unakuwa ni moyo uliosalimika, ni moyo ulionawiri. Ni kama mti kukosa maji. Mti ukikosa maji utadhoofika mpaka utakufa, lakini mti ukipata maji ya kutosha utashamiri na utatoa matunda. Na ndivyo ilivyo imani. Moyo ambao kwamba hauna imani unapata maradhi, na tumesema utapata maradhi ya chuki, utakuwa wewe kutukia watu tu. Kuna watu wao hamu yao ni kutukia watu. Ye barabarani akipita, kule apita naona ajisikia, au ule amnunua kanzu mpya ajionyeshe. Yeye yani yeye dhiki tu, yeye hali yake Na wengine hata mitandao yeye akipita, ule naye utoa darasa, ule naye yani moyo wake katika mambo ya kheri na mazuri hawezi kufurahika kuona kheri na mazuri iko kwa mwenzake, kwa sababu moyo wake una maradhi. Pia na hasad, pia na choyo, pia na kila ambalo kwamba huzuia mambo ya kheri, kama yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika Qur'an, fala tuti kulla khallafin mahin hammazin mashai binamim manna'in lil khair, mtu wa kuzuia khair. Mtu anapokuwa na maradhi kwenye moyo wake hawezi kuisambaza khair, hawezi kuitilia nguvu khair, hawezi kuinua khair, hawezi kuwainua watu wa khair, kwa sababu kwenye nyoyo zake, kwenye moyo wake kuna maradhi. Na ndiyo tutukue mfano kabla hatujaendelea aya ya mbele, kiswa cha Juha. Na tukisema Juha si za kutungwa kwamba ni paka na panya ukaketi nyumbani ukaitungia na wewe ukaanza kutoa darasa siku moja Juha. La, Juha huyu ni mtu, huyu ni mtu. Na Juha ni kwamba mtu alokomoka kwa uinga, lakini hakosi sa ndia ya kutoa solution katika shida zinazompata, lakini solution zake huzitoa kiujinga, ndio Juha. Na alikuwa wakati wa tabiina, na mamake alikuwa ni kijakazi cha Marwan. Kisha wanazuoni kila ambaye kwamba akawa na zituko kama yeye wakamuita Juha. Kwa hiyo hizi ziswa za Juha hutolewa kwenye zitabu, sione watu keti wakaitungia wakaisemea. Na Juha ni huyo Mwarabu. Kwa hiyo wengine kwa kupendeza zile ziswa zile zitabu, utasikia siku moja kulikuwa na Juha aitwa Mbwara Ali, aitwa Mbwara Faki, yani aingiza wale majina ya kibaguni ipende kupendeza zaidi. Ni makosa, sababu hao ni majina ya watu na ni majina ya kuheshimika. Juha alifanya urafiki na mfalme, akawa yeye ana wakati wake maalum kwenda kumtembelea mfalme na kumtekesha mfalme, hufurahika. Kisha mwambia, haya, nena unataka nini? Atakacho upewa mwenye Juha, akatoka mzigo wake nene nene. Kama ndo tabia yake. Kifika muda kazi yake kwenda kumtekesha mfalme. Juha ni mtu wa matata matata, huitwa Chali Chali. Na mtu kuitwa Chali ni mtu ambaye kwamba ana akili matata. Na Chali asili yake ni mzungu, akiitwa Chali alikuwa na zituko. Charlie Chaplin. Baadaye hilo jina likashukia kwenye Uswahili, kawa sasa huitwa mtu mwenye zituko zituko huitwa Mchali. Yaani ule Charlie Chaplin ambaye kwamba alikuwa na zituko. Kwa hiyo Juha ule uchali uchali wake ikawa mfalme ufurahika sana. Na kutuonesha, angalia bahati Mungu akiamua kukupa. Mfalme ana mawaziri, mfalme ana wajeshi, mfalme ana maskari, lakini raha yake yeye ni kuketi na ule Juha, kusema naye na kuteka naye. Siku hiyo alipokuwa yuaenda, Juha akifika kwenye geti kukawa kuna askari. Yule askari siku zote mpisha, lakini akafanya hasad kidogo, akafanya wivu kidogo. Kwa nini mimi ndo humlinda mfalme usiku na mchana, mfalme asinithamini, akaniita ndani, anipe na mimi pesa, akawa huyo anayekuja tu kipindi cha jioni kuja kumtekesha, akitoka kwa senti 10. Huyu mfalme huyu ana dhulma hii, akafanya wivu kwa nini? Kwamba mimi namlinda baina ya uhai na kiteko, bora ni kweli, bora ni uhai. Kwa hiyo mimi namlinda yeye na uhai wake, lakini yeye akathamini mwenye kumtekesha. Siku hiyo Juha akija, askari akamwambia hungii. Alikuwa hakuna simu zama hizo. Kwa hiyo kwenye ndege yetu kiziwiwa utafanya nini? Hakuna habari itaweza kumfikia mfalme, na mfalme hazunguki hizi barazani huko totoroni apate kujua kwamba wewe ulikuja ukaziwiwa. Anambia nataka kuingia, ba leo uingiwe. Tafadhali hata niingie muda, akamwambia la. Wewe umekuwa waingia kumtekesha mfalme, wapewa pesa, mimi sifanyi chochote na mimi niko hapa hapa, uingii. Yule.
Yule Juha akambembeleza akambembeleza, mwisho akamwambia basi tuagane, ukiingia utakachopaa utaniganya na mimi nusu, sababu mimi ndo mwenye kukupitisha, bila mimi humfikii mfalme. Utakachokupa ndo tabia pia za watu, wakitaka kukusaidia kwamba utakachokipata kule, watu watamchagua kwa hospitali, takwambia bwana, nataka milioni wewe ya kwenda India, takupeka kwa tajiri fulani. Ukienda kule utapewa pesa, ukipewa nganya na mimi. Sasa na mgonjwa. Lakini ni umbile la watu na haifai mtu kusaidia na kutaka kutia farasi. Kwa hiyo Juha akakubali, akaingia kwa mfalme, akamsemesha mfalme kama kawaida, ajua leo atakachokipata gawanye mara mbili. Baada ya kumaliza, mfalme akafurahika, akamwambia sema Juha, yeo wataka nini? Juha akainamisha kichwa, pia sema utakacho nitakupa. Leo mimi sitaki chochote, nitaka mboko 100. Nitaka mboko 100. Ah, hujanikosea, hujaniudhi, je, nikupigie mboko 100 za nini? Kabla mimi leo naomba kafara nipe mboko 100, lakini kwa sharti. Ule askari wako kule mlangoni ameniambia nitakachokupawa iwe nusu kwa nusu. Kwa hiyo hizo 100 nusu 50 ni zangu, mpiga mimi 50, 50 mpige yeye. Sasa kweli mfalme kwa rafiki yake hataki mpige, atakuwa ni kumgusia. Akaitwa yule askari. Akiitwa akaambiwa mumeagana nusu kwa nusu, akamwambia naam. Mfalme akamgusa gusa tu Juha zikasikia 50, akamwambia haya, nenda zako. Yule bwana akatiwa za kisawa sawa 50. Siku ya pili Juha akaenda bwana pito, sio kwamba mboko 200 leo ikawa kila mtu 100 100. Ni kwa Juha alimfundisha kwamba si uzuri mtu kuwa na tabia hizi. Patikana ukimwona mtu ameanzisha shughuli za kheri, penda. Kuna watu hudhika hata darasa. Kwani darasa la fulani tamu, kwani darasa la fulani nzuri? Haiwezekani. Makosa. Patikana mtu kwenye kheri, mpendane kwenye ile kheri, angalau atakusaidia. Tukua mfano fakiri ila Allah ni utoa darasa peke yangu hapa. Ustadhi simtaki, nimfanyie usda asiye. Kesho kiwa mgonjwa nani ataendeleza darasa? Wiki mzima mimi sipite, kwa hiyo hakuna darasa. Baada ya wiki hata nikirudi watu watakuwa wamekwenda kwengine, hata wamewataacha kusikiza madarasa. Lakini ukimpata mwenzako ambaye kwamba mtashirikiana kwenye kheri, angalau utakuwa ni katika kukupatia nguvu. Ndio Nabii Allah Musa akasema, Haruna akhi, ya Rabbi, mfanye na ndugu yangu Haruni awe nabii, kwa sababu yeye atafanya nini? Atanipatia nguvu katika kazi yangu. Ushudbia azri, atanipatia nguvu katika ile shughuli ambayo kwamba mimi nataka kuifanya. Fa arsil ma'iya Harun, nituma mimi na watu watakana washirikiane, kwa sababu kufanya pweke si wema, ni ushetani. Mtu anapolifanya jambo peke yake, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata safari mtu kusafiri peke yake si nzuri. Ukatoka na gari kutoka Malindi mpaka Mombasa, ukaiwasha ukatoka nayo peke mpaka Mombasa, si uzuri. Angalau tafuta mtu wa pili kwenda naye, ama tafuta abiria pia. Tafuta mtu hapa na Mombasa, wewe utakuwa ngapi? Kwa 600, basi twende kwa 300 tu utakupeka. Angalau utakuwa wahali wangu, kuliko kwenda peke yako ukaumia, ukazimia, hujulikani watoka wapi, simu haziwezi kupigwa. Kwa hiyo mtu atakikana awe aondoshe kwenye moyo wake maradhi ya moyo, awe ni mtu mwenye kupenda na raha. Ukiwa huna maradhi ya moyo ukaingia imani kwenye kifua, siku zote utasikia raha. Watu wakija na kazo nzuri utafurahika, watu wakinena maneno mazuri, yaani wewe utaanza kuathirika kwa yale mazuri ambayo kwamba yanafanyika. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardh, aya leo itakuwa ni hii. Wa idha qila lahum, wakiambiwa wao, qala, amesema, qila majhul, wakiambiwa. Wa idha qila lahum, wakiambiwa wao, la tufsidu fil ardh, usifanye ufisadi katika ardhi. Ufisadi ni nini? Ufisadi ni kufanya kukiharibu kile kilichosuluhu, ndio ufisadi. Yaani kukiwa kuna kitu kizuri chaendelea ukakivunda na ukakiharibu, ndio ufisadi. Mfano kuna kisima kimefunguliwa, Kile kisima utakapokitia ukuta, ukapeka doo, ukapeka kamba, ile huitwa umesuluhu, umefanya nzuri pale. Ufisadi ni kwenda ukalije pale doo, ukatia chumvi kwenye kisima, ukakikojolea. Hii ndio huitwa ubaya. Na hakadha ndo mara nyingi hutokea hata katika mashughuli zetu na katika madarisi zetu. Mtu ametaharaj madrasa, soma Yemen, amesoma Kuwait, amesoma Maskati, sasa yeye hataki na wengine waende. Kwa hiyo atakutia taasub kule alipotoka. Ah, kule hakuna maana, Yemen ina tu. Usende kamwe. Badala utarajie watu waende wafaidi, kama wewe ufanye nini? Uharibu. Kwa hiyo wale huambia msifanye ufisadi kwa sababu dini ya Uislamu ndio suluhisho la dunia. Hii dini ya Kiislamu ndio suluhisho la dunia. So dini ya Kiislamu imeweka usawa katika mambo yote. Dini ya Kiislamu imemjali maskini, ikaweka paka lazima watu watoe mali yao wampatie nani? Maskini. Ukaekwa zaka. Tena zile zaka hazikuwekwa umpatie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yeye mwenyewe akajiweka kando na familia yake kwamba sisi hata msitupe, wapatie fukara, wapatie maskini, wapatie nusabili wale watu ambao kwamba wameharibikiwa na njia, wapatie wale waliokuwa na madeni wala gharimina, na wale ambao kwamba firikabu, watu ambao kwamba wanataka kujikomboa katika utumwa wameweka na mkataba, na wale fi sabilillah wanaofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao kwamba wala amilina wenye kuzifanyia kazi. Hawa watu wakaambia ndio watu ambao kwamba fanye nini? Wapewe zaka, wal muallafatul qulub, na watu ambao kwamba wameingia kwenye dini lakini wakali kuyumba yumba, hawa ndio wapewe. Kwa hiyo ilikuwa iwe hivi, anaosilimu ndo atupe, sio? Kwa sababu utaona kwenye makanisa kukusanya senti, alikola aliyesilimu kwamba utakwenda kwenye dini lazima utoe pesa, lazima utoe gari umpe shehe, lazima utoe pesa za la ule aliyesilimu kwenye Islamu tukaambia tumpe yeye, wal muallafatul qulub. Kwa hiyo ndio dini iliyokuwa ya kheri, dini ambayo kwamba imempatia thamani mwanamke. Zamani ilikuwa hakuna thamani, hata sasa hakuna thamani kama thamani ya mwanamke kuolewa. Hiyo ndio thamani ya kibinadamu ya kidunia. Ndio maana Uislamu ukawa umempatia thamani binti, hata yule bora balighi tu, ukitaka hata mwanzo kuzaliwa pia uweze ukamoa, lakini kumwingilia mpaka awe amekuwa kuweza kuingiliwa ni thamani. Kwa fikira nyingine wewe utaona kwamba ni dhulma, ati msichana hafai kuolewa mpaka awe na miaka 18. Hasa asiolewe mpaka awe na miaka, lakini msichana huyo huyo aruhusiwa kutezewa hata hajafikisha miaka 18. Wewe waulize hawa wasichana ambao kwamba wanazunguka sio kwa Waislamu, ambao kwamba wanafuata sheria kwamba hawa watu wa kisekula, watu wa kidunia, kwamba wao wanasema wanatetea haki ya mwanamke. Muulize msichana ameingiliwa akiwa na miaka mingapi? Hajaolewa, lakini mpaka kufikisha hiyo miaka 18 ana wanaume 10 wamepita kwake. Yule aliyemwingilia akambikiri, hakutoa hata shilingi, hakutoa hata, amemtezea, amemtumia akili, na wengine na wengine na wengine na wengine. Msichana, kuna wasichana ameingiliwa sasa hivi kufuata kwenye mitandao miaka 11, huku watu wapiga mayowe kwamba oh, ufai wewe, dini ya Kiislamu imedhulumu, imefanya msichana mdogo aolewe, wakati kule msichana anazini miaka 11, msichana anazini miaka 9 ashapata mwanamke. Kisha ndio yule msichana ikifika wakati wa kuolewa hakuna anayemtaka. Watu hula miwa ama hula mashapu ya miwa. Sukari ikimalizika hakuna mtu atataka mashapu. Kwa hiyo ndio utaona yule msichana hata akiolewa ile thamani haipatikani tena. Ndio Uislamu ukaja kuweka kila kitu sawa. Lakini wakawa hawa husema kwamba sisi innama nahnu muslihun, sisi twatengeza na si kutengeza wetu. Kwa mfano, na haya siyaseme mimi, wao wenyewe wanazungumza. Angalia ndugu zetu walipoamua kummaliza Saddam Hussein, na si mimi ninayosema, wao wenyewe wamekiri. Nilipokuwa nimetumia documentary kutoka Amerika, wao wenyewe wanakiri kwamba hakuna jambo wanalojutia kama kumuua Saddam Hussein, kwa sababu Saddam Hussein ile nchi ilikuwa iko sawa, wakaona wakimuua ndio itakuja kuwa stabilize zaidi. Lakini angalia baada ya kumuua Iraq iko vipi?
Wenyewe wanasema hakuna, kwa sababu walipokuwa wakifanya waliambiwa la tufsidu fil ardhi, wao wakasema innama nahnu muslihun, tunaleta usawa, tunaleta haki za kibinadamu. Angalia alipouawa Al-Qaddafi, Muammar al-Qaddafi, Gaddafi. Wenyewe wala si mimi, wala hatuchochei ugaidi, wala hatuchochei utengano wa dini wala secular. Lakini tuangalia zile mistake tulofanya miaka kabla, kama wana binadamu, kama watetezi wa haki, yasitutokee tena. Muammar al-Gaddafi nchi yake ilikuwa ni nchi ambayo kwamba iko sawa, nchi ambayo kwamba barobaro hajaoa hupewa senti akaoe, na hupewa na nyumba na akalipiwa na kila kitu anachokitaka. Nchi ilikuwa hakuna kulipa stima, hakuna kulipa maji, nchi ambayo kwamba hulipi gesi, nchi ambayo kwamba ilikuwa sawa, imeimarika. Lakini ikaja fikra kwamba la, tunataka islaha. Kwa hiyo islaha ni kumuondosha huyu. La tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wakasema kwamba tutengeza. Lakini baada ya kuuawa Muammar Gaddafi kumekuwaje nchi? Na wenyewe husema, wenyewe wanajuta, wanasema katika kitu tunachokijuta sisi, tunajuta kwamba sisi tumemaliza nani? Gaddafi. Kwa hiyo hakadha ni kwamba tukitaka kulifanya jambo tuangalie outcome ya mwisho. Tuwe ni watu ambao kwamba tusiue viongozi, watu ambao kwamba tusiue raia, tuwe ni watu ambao kwamba tutaomba amani nchi na sheria zake. Maanake itafikia saa hii inapokwenda la tufsidu fil ardhi, kwamba wanaume wanalazimishwa waoe wanaume, na sisi tukubali kumwita mwanamume mwenzetu shemeji. Wewe ndugu yako wasubiri akwete ukhti nyumbani akusaidie kuwea watoto wa kike alioata mama alofariki, akieta umwita mwanamume, sema huyo ndo shemeji yako, huyo ndo nilomuoa. Utakuwa una amani gani kwenye ile nyumba wewe? Wale ndugu zako wewe watarajia watalelewa vipi na shemeji yule ambaye kwamba watarajia atakuja Fatma na Amina ambao kwamba atawalelea wale watoto? Utakuwa na usalama gani wewe mafuti zako umwate shemeji mwanamume aliolewa mafuti zako awaogeshe awatani, una usalama? Ndio hii tunaposema kwamba hili la kuolewa, kwamba kuolewa kufanywe harusi, ukifanywa harusi kisha ule bi harusi apelekwe nyumbani, kisha kupelekwa nyumbani kwenye shughuli naye aweko, kwenye matanga ya wanawake naye ahudhurie, mume akifa keti na eda. Naona ni mambo kwamba la tufsidu fil ardhi. Hawa wanawake wenyewe huzengia wanaume, kisha wale wanaume na watakuwa wanawake. So wanawake wamekuwa wengi, twahimizwa tuwe wawili, watatu, wanne, na twaomba wanawake, kwa sababu haya yote hufanywa na wanawake. Wanawake wetu pia nao ni wamuwamo na wamuwamo hum hum wao wao ndio wanafanya haya. Mwanamke kimwona kijana amelegea, madamu si wake, basi humtilia chumvi, ndio nyumbani takwashia ngoma uteze. Waketi wanawake kitoto cha kwa kuwa si wako, kisha wateka. Dunia inabadilika. Sasa nyi wanawake mkiwatupa wanaume, mkiwafanya wanawake, mkipokonywa waume kisha msilie oyo oyo ambaye kwamba wewe mfanya mke takuya kupokonye mume, kwa sababu dunia, kusema la kweli, usiombe wale wenye mapenzi ya jinsia moja kupeke mkono. Wale ni wanaume na wanajua ni kitu gani anachokitaka mwanamume. Ukiona wale wanaume wanao hao wanaume, ukiona mtu kwa jina lingine huitwa maduzi, sio? Ukiona duzi uko tayari kutoa milioni kwa ajili ya yule mwanamume, uko tayari kutoa gari kwa mwingine, kwa mwanamke hataki kutoa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ule mwanamume anajua ni kitu gani, anaijua akili ya mwanamume mwenzake. Kwa hiyo yule mlala, yani huyo alolegea ajua akili ya yule mwanamume mwenzake anakitaji kipi. Kwa hiyo lao ataingia naye chumbani siku moja, yule mwanamume uko tayari kutoa hata bilioni. Ukasema usijaribu, akikwambia twende, ukasema hatubu, hutotubu tena. Ukitiwa kwenye kota hutoki. Aswarahara, mwanamume akikutukua, akijifanya mwanamke na wewe ukajifanya mume, ukalala naye siku moja, hutoki tena. Tauza nyumba, tauza shamba, tauza punda, tauza kila kitu.
Sababu ishaingia kwenye damu, ana raha zake, kwa lugha nyingine wanazosema wao. Kwa hiyo kama wana raha zao, yamaanisha hata uko tayari mpaka mwisho ule mvulana akamwambia muate mkeo kete na nani na mimi. Kwa hiyo ni mtaona wanawake huona huyafanya wakituteka kwamba wanawake tumekuwa wengi. Kuweni wengi, watu na wanaume pia mwafanya wanawake. Kuweni wengi, lakini mjue mtakuja kupokonywa waume. Kisha mwanze kulalamika kuseme kwamba oh, tunataka haki zetu, tunataka nini, tunataka nini. Tunatakikana tusaidiane katika kutengeza mema. Hawa wanaoharibika wingi hawakutaka, wametekwa kiakili bila kuifahamu. Kitambo mtu ashafika kupata fahamu too late. Nimeona video mtu amefanya transgender, amebadilisha tupu yake akawekwa tupu yake, ndio design inayokwenda sasa. Ajuta asema kila siku mara. Sasa mtu afanywe operation tu ya kutengezwa tumbo tu kama lina kasoro huwa ni tabu. Haufanywe operation zitolewe ziliopo zitwe nyingine. Wewe angalia nyumba tu itolewe waya kisha ziconnect zingine kwa hiyo utaona zile spark zifanyao. Kisha hata hazikupata mtu ambaye kwamba ni specialist wa kazi hiyo. Wewe kwa simu yako iliyoharibika kipiki kwa fundi mwenye kubahatisha, aite msumari atakapo, aite ile simu itafanya kisawasawa. Kwa hiyo mwenye kuyafanya ni Mungu, ndo fundi wa kisawasawa. Mwanadamu simu kumtengeza simu mwenzake ataweza? Haiwezi. Kwa hiyo mwanadamu kumtuka mwanadamu mwenzake kumtengeza, kuna kasoro nyingi zinapatikana, outcome itasababisha kensa na ujue hivyo hivyo mwanadamu. Hata ukasema kwamba mimi nataka kugeuza tupu niweke tupu ya kike, vile vile utakuwa nani? Ni mwanamume. Kwa hiyo wale ambao kwamba wamedhulumika, kama vile kuna fikra huwa iko fikra ambayo kwamba wale walioathirika na drugs wakaamua kutubu, wakatengeneza chama cha kuwatoa watu wasifanye nini, basi ile drugs, na kupatikane wale walioathirika na mambo haya watengeze chama cha kuwakomesha jamii isifanye tena ule uchafu. Hiyo itakuwa ni thawabu kubwa walioifanya kwenye dunia, kwamba sisi tumedhulumika, sisi tumeoneka, kuanzia watoto tumedanganywa, kuanzia watoto sisi tumeharibiwa. Sasa hii tumeamua kama vile walivyojitokeza, badala ya kutengeza hiko chama cha kutaka wao watambulikane kwenye serikali haki yao, wapiganie kwenda waseme haki yetu sisi ni kurejesha humanity.
Majuzi akakubali tutaki.
Shauri zao wasikubali. Wajua, mimi nasema hakuna wale hawa, kama hakuna samaki paka takula, na kama hakuna paa mwituni simba hula nyasi, sio? Patakapokomeka hawa, tukikomesha hawa wenye kudhulumiwa, wale wenye kudhulumu takuwa hawana lao. Kwa hiyo sisi tuangalie huku, wale maduzi shauri zao na uduzi wao. So huwezi mwambia duzi usifanye tena, lakini akikosa kufanya takoma. Na haya ndio kwa sababu haya mambo yanapokwenda yatakwenda pahala pabaya. Ndio tunayoyasema ni kwamba watu waamue warudi nyuma, na kama wao majuzi nao wameamua kurudi nyuma, basi watoe senti wasponsor. So Mwenyezi Mungu husamehe dhambi. Mwenyezi Mungu sipokuwa hatutaki tena watu swalishe misikiti, sababu imam ni mtu wa maana. Wajua tabu yetu wenye kutubu, kisha wao ndio utakao daraja. Mtu hakusoma dini, aliritadi akawa maklabu, kisha siku ameamua kutubu kwa shekhe yeye msikitini. Wale maustadhi hawajui tena kuswalisha, wale maustadhi hawajui tena, yeye ndo mwenyewe. Imekuwa ustadhi akiswalisha inna tenaka mkali, wewe mswalishe inna tenaka nyinyi tekana wewe mwenyewe watoka kuritadi, watoka na maklabu, siku andama hiyo toba mwanzo ukaitengeza kisawasawa. Na mushkil ndio wale ambao kwamba wanakuwa wana wenye badala wa concentrate kule waangalie kutengeza zaidi, wao wanakuja kukosoa, basi kunaanza vurugu. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ala, jua nakuta namba ya hakika wao hawa ni wenye kufanya ufisadi, lakini hawatambui kwamba wao wanafanya ufisadi. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wakiambiwa la pili tena huambiwa, na hapa kufundishwa sisi Kwamba watu wakifanya makosa tuwaendee, sikuteka na kunyoshiana zidole, muandame, wewe mbona wafanya hivi? Wangapi tumewazika ndugu zetu walioathirika na mihadharati na wale ndugu zetu hawakupata hata siku moja kuwekwa chini wakaelewa. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuwaendea bil hikmati wal mau'izati hasana, kwa hikma na maneno mema na maneno mazuri na maneno ambayo kwamba yatamvutia. Si wote ambao kwamba ukiwaambia kuna moto wao watarudi kwa sababu kuna moto. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Muhammad bashira wa nadhira. Wengine walikuwa paka waambie kwamba peponi kuna tembo. Basi ngoja ni ya dunia tukutafuta hiyo. Peponi kuna wanawake, kama yeye ni mtu apenda. Nakumbuka wakati mmoja shehe tukiwa kwenye darasa akisema kwamba peponi mwanamume atasimama yule stage, kisha atapararua nguo. Akipararua nguo atajitosa chini, wanawake nao hawana nguo, akijitosa watambakura. Wale walioko pale kushoka, mambo gani hapa? Mambo machafu haya mambo. La, hiyo ndio raha pepo na watu takana maambiwa. Ili kuna mwingine akisikia kuna utamu hono ataweza kuishika dini kupitia nini? Kupitia yale mazuri yaliyopitiwa. Kwa hiyo tusiwe ni watu ambao kwamba sisi kazi yetu ni bishara mbovu tu. Ukiketi darasa kuna watu, mimi nimesikia watu kusema kwamba ustadhi, sisi darasa fulani hatusikii tena nini? Sema ule akisimama mkufa mkiama, mkufa mkiama ni moto. Hasa hata ukitoka hapo baridi jamii tele zimekuya. Sasa yeye jamani, mtakufa, jamani Israeli atakuja, jamani kuna mambo wapi bishara watu pepo, waitamani pepo. Hata wale watoto zingine usimwambie kwamba tia bidii soma skuli, usimwambie ukifeli. Si wote ambao kwamba ukimwambia kwamba ukifeli utapata hasara. Kuna mwingine mpaka umwambie tia bidii utakuwa rubani, utakuwa daktari. Kwa ile bishara njema ndio atafanya nini? Atabadilika, atatia bidii. Kwa hiyo na ndio hapa wanaambiwa wa idha qila lahum, tukimalizia wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wakiambiwa hawa wanafiki, kuweni na imani, aminini kama walivyoamini watu. Aminu kama amana nasu, fanyeni aminini kama vile watu wanavyoamini. Maswahaba wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi aminini, kuweni na imani. Na mwambie angalia mwenzako amebadilika, na ndivyo inavyotakikana dawa. Mpatie mtu mshabihi wa mwenzake, bwana wewe haya unayoyafanya hutaki kuswali, mwangalie mwenzako sasa ameongoka kuswali. Mbona mpaka umtajie wale wenzake kwa kwamba waambie wale mashehe, wajua hata hizi tarehe za mashehe usione kwamba mashehe wametoka kwenye zitabu mawalii wengine mashallah walikiinuka kati ya muleni, lakini wajua asili alikuwa dogo. Nataka nieleze alikuwa mdogo, alikuwa jipa mapira, alikuwa akiteza mpira, alikuwa hataki kusoma madrasa, alikitiwa mabati. Ndio mtu anajua kwamba ile kuongoka siku zawa, kwamba ukizaliwa unazaliwa muongofu. La, kuna watu wameongoka tena, ukiangalia asili ni ya ajabu, matendo walioyafanya mwanzo ni ya ajabu, lakini wameongoka. Kuna watu ambao kwamba mwambie mtu kwamba ushehe si lazima uketi misikitini. Angalia Abu Hanifa alikuwa ni mchuuza mtumba. Mama Abu Hanifa kazi yake kuuza nini? Mitumba. Kwa hiyo mwambie mtu kwamba unaweza kuwa shehe asubuhi ukaenda ukafungua mtumba wako kauza, ajue kwamba inawezekana mtu kuwa shehe kwa kuuza nini? Mitumba. Asione lazima uketi kwenye ribati, uketi kwenye la. Mwangalie Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa ni dalali. Yaani ukitaka kununua kiwanda ukimwambia yeye atakwenda kutafuta kiwanda bei yake nini, alikuwa kazi yake ni ya udalali, shemi swahabu tu. La, Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa ni mfanyi biashara. Kwa mfano wa sahihi tunaweza kusema ni mfano wa majina tutumia kama Bakhresa, alikuwa kama Bakhresa ama kina Bayusuf, na mfano wa Baali na mfano wa wengine. Walikuwa ni watu kwamba walifanya biashara sana. Uthman akienda kuchukua mali kama mtu sahihi kusema amekwenda Dubai akatukua kanzu, akatukua nguo, akatukua mitandio na mabuibui akayaeta. Ndio alivyokuwa akifanya Sayyidina Uthman bin Affan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfanyikazi ambaye kwamba tunaweza kumuita mfanyi manager. Mtume Muhammad alikuwa manager. Aliajiriwa na bosi kufanya kazi kwenda nchi nyingine, kwenda Shamu, kama kutoka sahihi kusema unakwenda UK, United Kingdom, kwenda England, ndio kwenda Shamu. Ilikuwa ndio nchi imeendelea kiuzungu tena.
Na kibiashara. Mtume akapelekwa kwenda kufanya kazi. Na hivi ndivyo ilivyo hali, tutatakana atetanabu ajue kwamba hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa shehe Uarabuni, wewe ufanya kazi na ukawa shehe. Usione kwamba ukiwa wewe uko Katari kazi yako ni kusimama askari gongo, ukishakuwa askari gongo basi huwezi tena kuwa mwanachuoni. Waweza. Usione kwamba wewe umekuwa daktari, ushakuwa daktari, ushakuwa dereva basi wa basi. Waweza. Aminu kama amana nasu qalu anuminu kama amana sufaha. Mpaka waseme tuamini kama walivyoamini wajinga. Na hii ndio sifa ya wanafiki, wa kazi yao wana wenzao wajinga. Mtu atekane awe na sifa hiyo. Kuna wengine hawakusoma, wengine hawaisi, wengine hawaelewi, wengine hawafahamu, wengine wamepotea, wengine. Hii sifa ni mbaya sana mwanadamu kuwa nayo. Ala innahum hum sufaha walakin la ya'lamun. Inshallah tutakoma hapa, tukija tutairejelea tena hii aya kwamba anuminu kama amana sufaha, je, tuamini kama walivyoamini wajinga? Wale wajinga huwaita werevu wajinga. Mara nyingi wale wajinga huwaita werevu wajinga, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sifa kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kupenda amani. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wa kwamba tutashirikiana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kukubaliana kulingana na ikhtilafu zetu zote zilizoko, na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatia taufiki wakaongoka baada ya kupotea. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi, tuwasikitikie, tuwahurumie na tusaidiane na wao. Inshallah sasa hii tutapisha Ustadh Komora atupatie mawaidha, tufaidi na yeye katika kalima za darasa ya Ramadhani, na tumesema inshallah swala ya alasiri tutamalizia Sayyidina Ali bin Abi Talib Masjid Taqwa Maweni, na wale ambao kwamba wanafuata kwenye mtandao, basi baada ya swala ya alasiri tutakuwa na darasa kuhusu Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala Muhammadin al-Mustafa wa rasulihil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, arsalahu ila kafati alwara bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan wa qamaran munira wa ala a'immati al-huda wa masabihi ad-duja wa ala man ittaba'a al-huda. Fa ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, shafaa yetu, nuru yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo ndani ya msingi wa kueleza dhikrullah na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetukuzwa sana, na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na siri kubwa sana kwa ziumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna maneno yalivyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi ambao kwamba mmeamini, mtajeni Mwenyezi Mungu akukushieo, mkumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena muwe ni wenye kumtaja sana, msiwe ni wenye kughafilika. Minal ghafilin, Muwe ni wenye kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuambiwa ndani ya utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna izza, kuna matukufu ambayo kwamba yanapatikana ndani ya utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, anatuambia hakika ya wale watu ambao kwamba wamenali saada ama wamepata walichokuwa wakikitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wamesurudika. Basi watu kama hawa ambao kwamba wameipata saada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa fil jannati khalidina fiha, watu kama hawa fiha, watu kama hawa wameipata pepo, wao wameingizwa ndani ya pepo, tena wanaishi milele ndani ya pepo kama hiyo. Ni masuhulia ambayo kwamba yanatufikia sisi, kama mfano tunavyoambiwa wa ahlul majalisi dhikri tatibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatibu qulubuhum, ni wenye kuzitibu nyoyo zao, ni wenye kuzipatia tiba zile nyoyo zao kwa utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia bishara, sema watu kama hawa fa huwa fi 'ishatin radiya, watu kama hawa wako katika maisha ambayo kwamba yameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau mwanadamu atakuwa ni mwenye kujiweka kisawasawa na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata katika masala ya Lailatul Badriya ambayo kwamba imeelezwa kwa usiku wa jana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wako kwenye vita, yeye ametafaraghi, ameenda kuketi kando, tena amemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia ya Hayyu ya Qayyum, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili hali maswahaba wako kwenye vita. Yeye katika masala ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili hali maswahaba wanapigana vita, kwa kuwa hapa watakikana ushindi kidogo, lakini Bwana Mtume Muhammad sallam anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia wewe ndiye ambaye kwamba unaweza kuteremsha ushindi kwa watu kama hawa ambao kwamba niko nao. Ukiwaacha watu kama hawa ikiwa ni wenye kuhariki, basi utakosa utajo wako katika jumuiya ya watu wote, ikawa ni nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya utajo kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je,